Bwana, habari?
Salama kabisa.
Tuko sawa?
Tuko vizuri.
Miongoni mwa watu ambao nimewashuhudia mapema nje ya dimba hili ni nyinyi wawili, na kwa mujibu ambavyo mmenieleza mnatokea Dodoma.
Tunatokea Dodoma ndio.
Okay. Mmeingia saa ngapi da?
Ndio. Da, tumeingia saa 11 alfajiri.
11 alfajiri.
Ndio.
Oh, hamjataka hata kuchukua mapumziko kabla kwenda mahali kulala na nini?
Ndugu yangu, leo ni siku ya sherehe, unaweza ukalala ukajikuta umepitiliza huko. Kwa hiyo tunataka tuanze na sherehe toka asubuhi.
Ukilala utapitiliza.
Ukilala unaweza ukapitiliza, vibe likakupita.
Sawa sawa.
Vibe linaanza asubuhi.
Tutalala baada ya mechi.
Okay. Mechi kisha saa 3 huko na usingizi utafuta.
Saa 3 huko ndo tunaanza kulala, yes.
Atalala kwenye gari.
Ah, kwa hiyo mechi kisha mnaanza kurudi.
Mechi kisha tunageuka. Tunakuwa tumetoka kwenye sherehe, tunarudi, tunashangilia, tutaenda kulala nyumbani sasa.
Haipoi.
Sio daa tena.
Sio da tena.
Dodoma.
Dodoma.
Sawa. Mimi nimejiongeza bana, Mwamba hapa hajavaa jezi, lakini kitu ambacho nimejiongeza wote nyinyi wananchi.
Yes, wote wananchi.
Wote bana mjomba, njoo bana mjomba. Njoo bana, umependeza kweli na njano njano hizo. Njoo rafiki yangu tuendelee kuweka sawa. Mnautazamaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiukweli utakuwa ni mgumu kwa sababu ni mchezo wa dabi, lakini kwenye ugumu pia huwa kuna unafuu kulingana na aina ya timu zinazokutana. Kama tunavyofahamu, Yanga hatujabadilisha kikosi. Msimu uliopita wachezaji wote waliokuwepo wapo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa kocha kwa wale wachezaji wapya ni kufanya tu maingizo yale maeneo yenye mapungufu basi, lakini timu inaendelea kufata mfumo wake na falsafa yake ile ile. Tofauti na wapinzani wetu ambao hata kocha mwenyewe inawezekana bado hajajua namna ya kuwachezesha wachezaji au wenyewe hawajajua namna wanavyoweza kucheza. Lakini kwa mtindo huo naona kama mechi iko upande wetu. Ndio.
Mechi iko upande wenu.
Mechi iko upande wetu.
Asilimia ngapi?
Asilimia 75 iko upande wetu.
Hamuogopi dabi?
Sisi ndio tunauliza nyie hamuogopi?
Ah, okay. Wenyewe ndio mnauliza watani zenu kwamba muogopi?
Tunauliza wao. Nyie hamuogopi?
Okay.
Ndio.
Wakisema hawaogopi.
Kama hawaogopi tutawauliza kile kikosi kilichokuwepo walikula goli 7-2. Sasa hawa walioongezwa wengine zitaongezeka ngapi?
Sema hiyo 7-2 kwa nani mmeiunga unga hiyo? Hiyo hatari.
Ndio jinsi ilivyo.
Haipo hiyo cha msingi sana.
Msimu uliopita 7-2. Msimu huu tunataka kwanza tuadabishe kwenye ngao huku, alafu kwenye ligi tukatengeneze tena rekodi nyingine.
Okay.
Naam.
Sawa. Bwana Mwamba.
Niambie ndugu yangu.
Tuko sawa?
Kama kawaida.
Umepoa sana. Uchovu wa safari
Tuko njema. Yaani uchovu umeshaisha kwa sababu hapo nanioje na Mpenja uchovu umeisha.
Uchovu umeisha.
Nasubiri saa moja tu nimuue mnyama anajiita mnyama, si ukolo, si nani, anakufa.
Mnyama sponga wanajiita hivyo.
Anakufa.
So wanajeza wale pale wenyewe.
Achana nao watoto wadogo, si wanajiita watoto wadogo, si ndo wanaume.
Ah, okay.
Wana kikosi kidogo dogo, si wanaume. Sasa nataka kukutana na mwanamume.
Sawa. Wanatamba wao na wachezaji wenye umri mdogo mdogo wengi. Kwa hiyo wanakwenda kuwaadabisha. Vijana vijana wenye nguvu.
Yeah. Yaani mara nyingi vijana wadogo wanakuwa hawana akili. Tofauti na watu wazima ni wale kidogo waliopovuka. Sasa sisi tumepovuka tunatumia akili. Sasa wale watahangaika hangaika kuruka kama maharage yanavyoiva kwenye kichungu. Sasa lazima aruke ruke. Wacha nahangaika, sisi tunapiga tu goli 3.
Okay. Leo tatu naziona.
Leo 3 jumlisha na zile 5 8, leo tarehe 8.
Okay.
Kwa tunajumlisha zinakuwa 8.
Kwa mpaka na zio unazichukua tena.
Nazichukua zile 5, yaani leo ni mwendelezo wa goli zile 5 6 7
Okay. Sawa sawa.
8.
Ikitokea mazingira ya mchezo yamekuwa tofauti na unavyofikiri, hali itakuwa ngumu kiasi gani?
Haiwezi kuwa tofauti, haiwezi. Na mimi naongea leo haiwezi kuwa tofauti. Kwanza tuko tofauti gani?
Bana, hii ndio inaitwa matokeo mfukoni.
Yaani sio matokeo, yaani matokeo haya matokeo uwanjani.
Si ndio hii mjomba, mjomba karibu tusaidie.
Haya ni matokeo uwanjani.
Ndio ile ukisikia wamekuja na matokeo yao mfukoni ndio hii.
Najiamini. Unajua hata unapoenda vitani lazima ujiamini. Usipojiamini unakufa mapema.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naingia uwanjani najiamini kwamba naenda kumpiga yule jamaa goli 3.
Okay.
Mimi sibadilisha kikosi. Sababu kikosi changu mimi kipo vizuri. Asitegemee kwamba ile siku ya mwananchi kwamba siku ya mwananchi Nkane toka lini akacheza namba 2. Yaani ule ulikuwa mtego. Kwa asiingie ingie tu kichwa kichwa, Nkane akacheza namba 2.
Tangu lini? Sasa
Au Max anacheza namba 3. Yaani pale kavuruga vuruga.
kocha akafanya rotation. Yes, kocha.
Yes alikuwa anaficha timu yake ataka ionekane. Sasa tulikuwa tunamuonesha dhahiri. Kwa hiyo siku ya mwananchi kama alikuja kuisoma ile timu, ajue pale kaingia kwenye mtego. Kwa hiyo Nkane anaingia namba 2 toka lini?
Pap leo Nkane kaingia namba 2. Ndio nakwambia leo mara pap kaingia namba 2 Nkane.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Max namba 3.
Haiwezekani. Yaani leo ndo full mkoko. Yaani ile nilompiga goli 5 nabadilisha tu kidogo.
Naongeza tu
Namuongeza labda Chama pale. Maana Chama ana hasira.
au Dube mbele pale.
Ana hasira.
Alafu Dube si ndo Mungu anaua huko anacheka.
Kwa hiyo unamuongeza Chama Dube.
Dube si unamjua? Chama Dube.
Wawili tu.
Na huko namba 3 namweka Boka, biashara imeisha. Mimi sihangaiki nao kwa sababu sinajua wale watu wa nani.
Okay.
Yaani wale watu wetu.
Baleke mwenyewe ana hasira nao.
Na Baleka na hasira nao.
Baleke naye aanze au anaanzia benchi.
Baleka sana muongeza kipindi cha pili aje kumaliza mchezo goli la 3.
Okay.
Mimi napiga 3.
Sawa sawa. 3.
3 tu zinatosha.
Amini ndio umeziona.
Yaani hizo 3 tu.
Sawa.
Yaani kama swala tu msikitini.
Swala msikitini kafanyaje tena?
Zinakuwa tatu, unavyoona msikitini kuna swala zile na rakaa tatu.
Sasa nategemea kuna zingine za rakaa 4.
Kweli sasa mimi nataka zile rakaa tatu zile ndio ninazompiga leo.
Kuna ambazo zina rakaa 2. Magharibi hiyo.
Magharibi hiyo.
Rakaa 3 safi, tushaondoka.
Safi burudani. Oya mimi namfunga.
Sawa. Simba ambacho wanajinadi nacho sana ni aina ya wachezaji waliokuwa nao kwa usajili waliofanya. Juzi ulimuona hapo Debora Fernandes Mavambo.
Jina lingine mbona unataja majina ya ajabu ajabu? Sana jina lake yule.
Ndio majina yake.
Mimi namjua Debora, ukiniambia Fernandez mimi simjui.
Ndio anaitwa hivyo, anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Sasa mimi namjua Debora, ukiniambia Fernandez haya majina huko.
Basi
Yeye anaitwa Debora.
tuseme anaitwa Debora Fernandez Mavambo.
Debora.
Lakini majina matatu.
Sasa mimi namjua Debora. Kama unaficha jina lao la kwanza, maana yule jina lao lilikuwa na mzazi wake Debora.
Unamjua Debora? Debora. Na babake
Hilo mengine la baba yake hilo ndo Fernandez. Kwa jina ukoo ndo hiyo nini inaitwa jina ya Mavambo.
ukoo Mavambo.
Kwa jina lake halisi anaitwa Debora.
Lakini yote yake.
Yote yake. Ila tunaanza na Debora Fernandez na nani?
Sawa. Mavambo.
Mavambo. Ila anaitwa Debora.
Ulimuona juzi hapo?
Hajafanya chochote. Sasa ile goli nani alishinda hivi?
Aliingia kambani.
Aliingia kambani. Sasa ile goli kipanya na Luka huko anaangalia.
Alisimama kwanza goli.
Alisimama kwanza hajafanya kitu chochote.
Koko.
Sasa Debora si Mkwala si nani nao watakuwa tu tunawaficha kwanza kwa pani.
Kwanza Debora anapigaje mbele ya Aucho pale?
Oya. Anapitaje kwanza?
Okay.
Oya hapa tunabaka. Unajua naweza kupanga kikosi hapa kakimbia.
Twenzetu.
Unajua naanza na Diala.
Asikimbii mimi nipo.
Unanielewa hapo?
Namba 1 hiyo.
Afu kuna mpeleka jeshi.
Yao.
Huku nampeleka Boka. Jobu. Baka.
Baka. Ukuta umeisha huo.
Ukuta hapo umekamilika. Afu wengine kwanza naacha pending wa nyuma.
Tuondoke. Katikati pale chini.
Katikati pale kwanza namweka Aucho. Ushanielewa? Namba 7 namtupia Max.
Nimekuelewa. Namba 8.
8 namweka Muda.
Namba 9.
Namba 9 kwanza pale namweka nani, namweka kwanza mtu mmoja kwanza, si nimweke Chama, si nimweke nani, namweka kwanza Dube. Dube nilikuwa nimwanzishe.
Dube.
Namba 10 namweka Ziki, namba 11 namtupa Chama, biashara imeisha.
Wakome anakaa mbao hapo anasubiri.
Hapa Kome kwanza nasubiri, anasema mchezo wa nje. Yaani hapo mpira mpira.
Anapasha.
Toka jembe linaingia jembe.
Nakubali. Bana, hamjapoa.
Sisi tuko vizuri,
Hatujapoa.
Sawa sawa.
sisi tuko vizuri.
Ndio.
Mchezo ukishaisha moja kwa moja safari kurudi Dodoma.
Naam. Mchezo kisha tunakutana sehemu, tunafurahia kidogo kama nusu saa hivi, tunabeba vya kubeba, tunaingiza kwenye magari, ni full shangwe mpaka Dodoma.
Vipo vya kubeba kumbe?
Vipo vya kubeba.
Kama nini vya kubeba?
Vinywaji, tunaburudika.
Lazima nishaelewa.
Furaha hiyo.
Na magoli yetu tunayabeba.
Na magoli tena nishaelewa.
Na magoli tunabeba.
Kumbe kuna lazima test kidogo.
Mziki mkubwa, tuna test na nini na vitu kama hivyo. Yaani ni pela pela mpaka Dodoma.
Na magoli.
Tutaenda kulala tukifika.
Sawa sawa. Bana, hongereni sana.
Ndio. Asante sana kaka. Naamini sana.
Tunashukuru tumefika salama.
Sawa bana, hawa ni mashabiki wa Young Africans kutokea Dodoma ambao wameingia mapema alfajiri ya leo. Wako kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanasubiri muda tu hapa kwa ajili ya mageti kufunguliwa waingie uwanjani kwa ajili ya kupata burudani ya dabi ya Kariakoo. Ngao jamii ya hatua nusu finali. Mimi nimezungumza nao, pasi na shaka watakuwa wamefurahi, umejifunza pia. Kwa heri.